Malengo. Haya maswali nimeyatoa kwa makusudi kabisa kwamba ujiulize kama majibu ya maswali hayo hauna mpaka sasa hivi na uko form 1, form 2, form 3, you have to sit down and rethink. Lazima ukae chini ufikirie kwamba kwa nini unasoma, kwa nini ulizaliwa, unataka kwenda wapi, na ukienda huko unakotaka kwenda unaenda kufanya nini. Lazima ujifikirie, na muda ulionao ni sasa, sawa eh? Useme kesho. There is no tomorrow. Tomorrow never. Tomorrow never. You say tomorrow never come. Yaani kwamba ukisema kesho, unasema tena kesho. Kesho tena. Tunaelewana eh? Kwa hiyo usiseme kwamba si nitasoma kesho. Unatakiwa usome kuanzia leo kama una nini? Kama una malengo yako. Ama mtu anayeandika, nataka nianze kutoa nondo hapo. Ndio nondo ndio. Sawa. Kwa hiyo unapokuwa na malengo au ili ufikie malengo yako katika maisha, lazima ujipange. Lazima ufanyeje? Lazima ufanyeje? Ujipange. Jambo la kwanza kabisa ili kuweza kufikia malengo yako ni lazima ujitambue wewe ni nani. Tunaelewana? Lazima utambue wewe ni nani na umekuja kufanya nini. Ukishajua lengo lako ni nini duniani, kama mgeni amekuja akasema kwamba anataka kuwa daktari, anataka kuwa sijui rais, anataka tunaambiwa hivyo eh? Hata mimi nilikuwa naambiwa hivyo. Ulikuja mwenyewe na utaondoka mwenyewe. Form 4. Na naongezea na matokeo utafungua ukiwa mwenyewe. Sasa wewe pelekwa na kila mtu. Na pia we have different family backgrounds eh? Yaani kila mmoja na familia background yake. Yaani kwamba wewe kwenu familia yenu ilivyo, familia ya rafiki yako ilivyo ni tofauti. Tunaelewana eh?